Lakini pia ukiona kuna mabaya yanatokea, lazima kuna mtu aliwahi kusema kitu. Lazima kuna neno limewahi kusemwa. Lazima kuna mtu aliwahi kutamka. Na mtu anaweza akatamka neno kwa sababu ya maumivu aliyokutana nayo. Mtu anaweza akatamka neno likaathiri kizazi chote kwa sababu ya hasira aliyoipata. Mtu anaweza akatamka neno katikati ya huzuni kubwa. Mtu anaweza akatamka neno kwa sababu ya chuki. Anaweza akatamka neno kwa sababu ya wivu. Anaweza akatamka neno la uharibifu kwa sababu ya hila, kwa kutamani kuona hali ya ustawi haionekani kwenye maisha ya watu fulani. Na kuna watu ambao wameblokiwa na neno la mtu fulani. Aliwahi kusema kitu mahali kikatamkika, na kile kitu kikaanza kuwafuatilia watu. Na kwa sababu tuko hapa kwenye madhabahu hii, na wewe una uwezo wa kufuta kibaya kilichokuwa kinawafuatilia, alafu kuanzia hapo ukaandika kingine ambacho kinatakiwa kiendelee kwenye familia tofauti na cha kwanza. Kama kuna ambao wameshaathirika na hicho kitu na wakaondoka kikawaharibu kabisa, Mungu rehemu. Lakini baada walioathiriwa na hilo neno baya wanatosha kwa jina la Yesu Kristo.